Hatimaye mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Hamad Rashid Mohamed amethibitisha kuwa chama chake kitashiriki katika uchaguzi wa marudio unaotarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu visiwani Zanzibar.
Akizungumzia hatua hiyo katika ofisi za makao makuu ya chama hicho yaliyopo Bububu mjini Unguja, Hamad Rashid Mohamed amesema viongozi wa siasa wanatakiwa kufahamu kuwa uchaguzi ni haki ya kila mwananchi wa Zanzibar na kutoa wito kwa vyama vingine vya siasa kushiriki kikamilifu katika uchaguzi huo wa marudio. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Kulthum Ali.
Mgombea wa urais kwa tiketi ya ADC Hamad Rashid Mohamed amekutana na wafuasi wake na kukanusha taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa kuwa hatoshiriki katika uchaguzi wa marudio. Hata hivyo, ameshangazwa na kitendo cha baadhi ya vyama vya siasa kugomea uchaguzi huo, jambo ambalo limekwenda kinyume na mwongozo wa kikatiba.
Kura ni haki yako wewe kikatiba. Kuchagua na kuchaguliwa ni haki yako, si haki ya chama chako wala si haki ya rafiki yako, ni haki yako wewe mwenyewe binafsi. Anayekuzuia kupiga kura, anayekuzuia usichaguliwe, anavunja sheria ya nchi.
Wakati huo huo, naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, Vuai Ali Vuai, amewataka wanawake wa Umoja wa Wanawake Tanzania UWT kuendelea kuwahamasisha kina mama kote Zanzibar ili waweze kujitokeza kwa wingi kupiga kura. Akizungumza wakati akikabidhi magari kwa ajili ya ofisi mbili za kichama wilaya ya Mjini na wilaya ya Amani, Vuai amesema lengo kuu la kukipatia Chama cha Mapinduzi ni kuweza kulinda muungano wa Tanzania pamoja na kuyaenzi na kuyaendeleza mapinduzi matukufu ya Zanzibar.
Tarehe 20 Machi tuhakikishe kwamba tunakwenda kupiga kura na tunahakikisha Chama cha Mapinduzi kinapata ushindi mkubwa wa kishindo. Na kina mama ni mafundi wa kushawishi wenzenu. Tunaomba muifanye kazi hiyo kama kawaida yetu.
Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.